Yeah. Mic check 1 Q. Asubuhi mauzo, mchana faida, jioni mahesabu ya kujua kile ulichoingiza. Asa chunga, sombe fike jioni hauna kitu, utaikumbuka mchana na asubuhi ya mbondo mwanzo wa siku. Nzuri nili ambayo upo hai bila hai, naongea na wewe uliamshwa na wazazi ili wafurahi, walingoja ifike mchana iliyokone mapambanoni. Sasa mchana umefika, ndio nashika mikono kiunoni, kwa kuwa utambui thamani ya mchana kabisa, na wala hauwazi jioni itakuwaje ikifika. Ilikuwepo asubuhi ikapita, sa mchana umefika brother, kama haugusi kushauri ulale kabisa. Mchana kuna watembe yao kuwa umelala, kuna walio gizani kabla ya giza kutawala. Mchana ndio muda rasmi wa kupambania fursa. Sasa chunga sana endapo zinajileta funa susa. Itakapofika jioni utazikumbuka njia ulizopita mchana, iweza flau za kujuta. Hakuna aliye mchana anayetamani jioni, nachukiwa na wote ambao hawajajipanga na jioni. Utadanganya watu wote kwa muda mmoja, la utoweza kudanganya watu wote siku zote. Mjomba, ishi kwa machale ya kutambua wakati, pia nafasi ulionayo mchana wako, usije singizia ulilogwa. Jioni kishafika, jua aina masahihisho yaliyoharibu mchana kwa akili asubuhi. Jicho la tatu ndilo lenye uwezo wa kuichungulia jioni yako kabla haijafika. Chukua info za wanangu niloishi nao asubuhi mpaka inafika mchana, tunaachana. Mzene ndefu, labda nitakusimulia kwa kifupi, kwa sababu siwezi maliza hata nikipewa miaka 1000. Baada kuimaliza awamu ya asubuhi, kwa pamoja tuliona jinsi mchana ilivyo nzuri. Kila mmoja aliishi kwao, tulikutana kishughuli. Kama unavyojua, usipokaza mchana jioni hauli. Basi mida haisimami na jua linawaka mchana, na hao wanangu tuliutumia kuzisaka, sio tauni sio chaka, tulizama tukuogopa, tulichogopa ni isijefika jioni alafu hola. Jioni ni pana zaidi asubuhi, haina mambo mengi kaya yaliyomo mchana, kwa kusudi lasiyejulikana tulipoteana wana wote kwa ajili tu ya kuiandaa jioni angali mchana. Asubuhi mauzo, mchana faida, jioni mahesabu ya kujua kile ulichoingiza. Chunga usiombe fike jioni hauna kitu, utaikumbuka mchana na asubuhi ya mbondo mwanzo wa siku.
Lango la wakati la kutoka sintofahamu za giza nene, vile vile mwanzo wa tamati ya shuruti, pambazuko lenye heri, utimilifu wa tumaini ni zawadi ya gari cha zaidi kuhodhi nini. Asubuhi tuendelee tulipoishia jana, iwe mwanzo mpya kwa ambao yalishindikana. Let's make it right kila tulipofarakana, maana roho safi ni hazina ya kufaa sana. Mchana ukifika, nuru inapoangaza, siwe sababu ya kusahau nyakati za giza, ni nafasi ya kukusanya nishati na kuitunza baada ya mchana. Hamna namna kuepuka bugdha za giza. Ukiutumia mchana kama usiku, huna tofauti na kipofu asiyeona kitu, anayepapasa kila hatua anaopiga, huku unapea macho na pengine unalo la tatu. Jioni kiashiria kwamba mchana umekoma, ni mwelekeo wa kule ambako msuli unagoma, akili kidhamiria. Ni busara dhidi ya nguvu, ndio moja ya nguzo muhimu itakayokupa heshima. Mchana kungali mwanga, usipuze kushika njia, kuna muda hayo macho hayatakusaidia. Usiku ukiwadia, penye ulazima kujiongea. Hizi ndizo info sizo na budi kuzirejea.